Kenya imeadhimisha miaka 55 ya sikukuu ya Jamhuri kwa kuandaa sherehe za jeshi ambazo mara ya mwisho kushuhudiwa ilikuwa mwaka 1998.
Kukabidhiwa kwa bendera kwa batalioni ya 17 pia kulifanya rais ambaye ni amiri jeshi mkuu kuvaa mavazi ya sherehe ya jeshi la nchi kavu tangu awe rais. Brenda Wanga anaarifu zaidi kuhusu sherehe za leo uwanjani Nyayo.
Tuweze kuingia ndani. Wakati.
Miezi kadhaa baada ya uwanja wa Nyayo kufungwa kwa ajili ya ukarabati, leo umefunguliwa kwa ajili ya sherehe ya sikukuu ya Jamhuri.
Katika uga huu na wakati.
Maadhimisho haya ya miaka 55 tangu Kenya itambuliwe yalikuwa tofauti na zaidi yaliyoonekana kuwa ni siku ya jeshi. Aliyeongoza ni amiri jeshi mkuu. Tangu achukue wadhifa huo, leo imekuwa mara yake ya kwanza kuvaa vazi la sherehe za jeshi la nchi kavu. Upanga ulioonekana mara ya mwisho alipochukua utawala wa taifa umeonekana katika sherehe hizi.
Like many people in this stadium, we always knew that as our president, you are also the commander-in-chief of our defense forces. But it is only today that the commander-in-chief part is home, seeing you in uniform as commander-in-chief.
Sherehe za mwaka huu ziliendeshwa zaidi na batalioni ya 17 ya kikosi cha Kenya Rifles. Kabla ya umma kufika, walikuwa wamejiandaa kwa siku hii yao muhimu. Ni sherehe ambayo vikosi na vituo vipya hukabidhiwa bendera za rais na za jeshi. Baada ya bendera hizo mbili kuwekwa pamoja, maafisa wa jeshi ambao ni viongozi wa dini kambini walifanya maombi. Kisha kuambatana na desturi za jeshi, batalioni ya 17 ilikabidhiwa bendera. Baada ya kupata utambulisho ambao wanaovunia, waliandaa gwaride mbele ya rais na wanajeshi wenzao. Bendera ndiyo kama roho ya kikosi ambacho kina majukumu maalum ya kutekeleza. Kisha kulikuwa na maonyesho ya ndege tofauti za jeshi. Sasa bendera hizo za batalioni ya 17 zitakuwa katika makao ya kikosi hicho ambacho ni kituo cha Modika kilichoko Garissa. Bendera ni heshima kubwa kwa kikosi chochote, kwani ni utambulisho wake. Kwa hivyo bendera hizi zina thamani kubwa na hulindwa vilivyo, kwani iwapo bendera hiyo itapotea, basi batalioni hiyo huenda ikavunjwa. Brenda Wanga, NTV, Nairobi.